Songwe, maendeleo. Yaani hapo tofauti zetu za kisiasa zinakaa wapi? Maendeleo yanawekwa. Narudia tena, tofauti zetu za kisiasa zinakaa wapi? Tunaangalia nini? Ya wananchi. Hiyo nyinyi ndio mliokuwa mnahudumia hao wananchi. Mimi kama mkuu wa mkoa naheshimu sana hizo efforts, juhudi zenu mlizozifanya wakati na baraza halikuwepo. Ndugu wananchi, nawapa bravo kubwa kwa kuja kushuhudia hili tukio la leo. Ninawapongeza sana. Leo imenileta hapa. Kabla sijasema lolote, basi niseme na mimi nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia uzima, afya na furaha hadi leo tunakutana kwenye kikao hiki. Wengine mlikuwa hampo mwaka mzima, Mungu amewatunza huko mlikokuwa na leo amewarejesha hapa mkiwa wazima wa afya. Sasa na mimi mkuu wenu wa mkoa ndio nikiwa mzima wa afya niko mbele yenu ili na mimi nikifungue kikao hiki. Kwa hiyo tumshukuru Mungu sana. Pia niwapongeze wabunge, madiwani watano walioapishwa leo, nawapongeza sana, na ninaomba niwakumbushe kwamba mmekuja kwenye hili baraza kuchapa kazi, sio kusinzia. Mchape kazi kulingana na sheria na taratibu za nchi, maadili ya viongozi. Ndugu yangu, ndugu wangu, mwenyekiti wa baraza la madiwani, ikikupendeza kwa nguvu nyingi sana, huyu mtu apewe nafasi nzuri sana. Hapo ndipo tunaposimamia, hapo ndipo tunapoweka msingi wa viongozi wa taifa letu. Asipopata nafasi huyu, asipopata nafasi mtu wa TAKUKURU, tutarudi kule kule, tutarudi kule kule. Ninapenda, nitafurahi akipewa nafasi. Si lazima leo, lakini hata najua mna kikao chenu Jumamosi, wapewe nafasi. Hawa watu ni muhimu sana. Wakati mimi naapishwa, kabla sijaingia kuapishwa kwa Mheshimiwa Rais, hawa mabwana walipewa nafasi, wakatupa semina namna gani ya kuwatumikia wananchi. Kama kiongozi unatakiwa kufanya nini na nini hutakiwi kufanya. Kwa hiyo nawaombeni ndugu zangu madiwani, hilo somo ni la muhimu, mtajikwaa. Sasa ili na sisi tuhakikishe kwamba siku ukijikwaa kuna sababu ya kujitetea, ninaomba wapewe nafasi. Ndugu uliyewasilisha mada hapa ya maadili ya viongozi, umepewa nafasi Jumamosi, uitumie, ufike, na TAKUKURU naye aje. Ni nzuri sana. Ndugu madiwani, kwamba ni kweli kabisa baraza hili lilikuwa limesimama kwa takriban ya mwaka mmoja, na leo hii ndio linaenda kufufuka sasa kuanza kufanya kazi. Sasa ufunguzi, baada ya hotuba yangu mtaendelea na kazi zenu kama kawaida, lakini nina mambo ninayotaka kuyasisitiza wakati mnaendelea na utekelezaji wa majukumu yenu ya kila siku kama baraza. Naomba mzingatie sana sheria na taratibu za nchi, sheria na taratibu Za kuendesha baraza lenu. Wakati mnatekeleza majukumu yenu, kumbukeni kwa sehemu kubwa serikali iliyoko madarakani inatekeleza ilani ya uchaguzi wa chama tawala CCM. Hawa ndio waliopewa dhamana na Watanzania wengi kwa mujibu wa demokrasia ya nchi yetu. Kwa hiyo hili naomba niliweke wazi, mtakapokwenda kuwatumikia wananchi, mambo yenu ambayo mngependa myafanye ambayo yako tofauti yatakuwa yanakwenda kinyume. Ni kweli, ndio sheria, ndio taratibu na ndio demokrasia. Hili ni jambo la muhimu sana. Hatutaki baraza hili lije lisimame tena kwa sababu ya kutokufuata sheria na taratibu. Hatutaki. Tuliwamisi mwaka mzima, tumewamisi ndugu zetu, hatukuwa pamoja. Au nyewe hamkuwamisi kwenye utendaji kazi? Hao ni Watanzania, tuliwamisi. Baraza hili lilikosa, halikuwa kamilifu kwa sababu wengine hawakuwepo. Huo ndio Utanzania, tunafanya kazi pamoja. Baraza lile lilivunjwa, historia ya kuvunjwa kwake mnaifahamu. Kulikuwa na kuto kumheshimu mkuu wa wilaya. Naomba niwakumbushe kwamba mkuu wa wilaya yupo kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi yetu. Ni sawasawa na mbunge alivyo, ni sawasawa na wewe diwani ulivyo, upo kulingana na katiba na sheria za nchi hii. Na mkuu wa wilaya hivyo hivyo anastahili kupewa heshima, anastahili mamlaka yake yaheshimiwe na kila mtu. Sheria viko kwenye katiba. Naomba ndugu zangu madiwani mvipitie, mvisome, mvielewe. Labda niwakumbushe tu, kuna za mikoa sura ya 97 sura ya 13 kwenye mabano 1 na kwenye mabano 2, mkuu wa wilaya ndiye mwakilishi wa shughuli za serikali katika eneo la wilaya na kazi zote zinatekelezwa kupitia yeye. Vile vile kifungu cha 6C cha sheria ya serikali za mitaa sura 288 kinampa mamlaka mkuu wa wilaya kusimamia halmashauri ili kuhakikisha zinazingatia sera, miongozo na viwango. 87 cha sheria hiyo kinampa mamlaka mkuu wa wilaya kuchunguza, kutathmini uhalali wa maamuzi ya mamlaka ya serikali za mitaa na utekelezaji wa maamuzi hayo na kumfahamisha waziri mwenye dhamana ili kuchukua hatua stahiki endapo utekelezaji huo haujazingatia sheria. Naomba nirudie hiki kipengele, ni cha muhimu sana, na ndugu wananchi mnasikia. Kifungu cha 87 cha sheria hiyo kinampa mamlaka mkuu wa wilaya kuchunguza, kutathmini uhalali wa maamuzi ya mamlaka ya serikali za mitaa na utekelezaji wa maamuzi hayo na kumfahamisha waziri mwenye dhamana ili kuchukua hatua stahiki endapo utekelezaji huo haujazingatia sheria. Mtakapokuwa mnazingatia sheria za nchi, mtakuwa mnafanya hivyo kwa manufaa ya wananchi. Wananchi hawa waliowachagua kwa mwaka mzima, kwa bahati mbaya kabisa vikao hivi vilikuwa vifanyiki kwa sababu ya kutokuzingatia sheria. Sasa Vikao hivi sasa hivi vitaendelea, kuanzia sasa hivi vitaendelea, lakini tunaomba sheria izingatiwe, wananchi wapate huduma wanayostahili kutoka kwenu kwenye baraza hili. Kweli niwatakie kila mtakapokuwa mnakutana katika shughuli zenu za kila siku, mumtangulize Mungu. Hii ndio imekuwa kauli ya rais wetu. Kila mahali anatuagiza viongozi tumtangulize Mungu. Kuna sababu kubwa sana ya kumtanguliza Mungu kwenye shughuli hizi. Kwa hiyo nawaombeni na nyinyi mtangulizeni Mungu na muweke mbele moyo wa kuwatumikia Watanzania kwanza. Ndio wametupa nafasi hizi, Watanzania ndio wametupa hayo majora tunayovaa hapa, Watanzania ndio wameniweka na mimi hapa. Kwa hiyo Watanzania lazima tuwaheshimu, tuwatumikie. Niwatakie kikao chenye amani, chenye ufanisi na manufaa kwa wananchi wa Tunduma na taifa kwa ujumla, huku mkizingatia kanuni ya 3(2)b kwenye mabano, kanuni za kudumu za uendeshaji wa halmashauri za mwaka 2016. Katika mkutano huo, mkurugenzi wa halmashauri atawasilisha taarifa ya kumbukumbu ya maamuzi ya utekelezaji wa shughuli za halmashauri zilizofanyika katika kipindi ambacho baraza la madiwani lilisimama kufanya kazi zake au kuvunjwa. Wajumbe wa baraza watapokea na kujadili, wapokee na kujadili bila kubadilisha maamuzi yaliyokwisha amuliwa. Naomba mlizingatie nyinyi, wakati hili baraza limesimama, shughuli za serikali zilikuwa zinaendelea kama ilivyopangwa na wananchi waliendelea kupata huduma kama kawaida kwa kupitia watendaji wa halmashauri. Muipokee taarifa hii, muifanyie kazi. Watanzania ni watu wa amani, watu ambao hatupendi vurugu, ni watu ambao ni wastaarabu, na ustaarabu wetu unathibitishwa na dunia nzima. Sasa itakuwa kitendo cha ajabu sana leo tunafungua rasmi kikao hiki, mmefurahiana humu ndani, sikuona ngumi zikirushwa humu ndani, alafu sisi tunaondoka tunasikia huku nyuma patashika, palikuwa hapaeleweki, panakuwa na vurugu na uvunjifu wa amani. Kitu hicho mimi sikitarajii, na endapo kitatokea au yale mambo yaliyotokea kule awali yakajirudia tena yakatokea, jamani, mimi nimeapa mbele ya Mheshimiwa Rais, naomba niwaeleze, na viapo vyangu ni vingi sana kwenye nchi hii, ninaomba kabisa kwamba mambo yale yakirudia, mimi sitakuwa na uvumilivu. Naomba mfanye kazi kwa kuvumiliana, kwa kuheshimiana, kwa kupendana, huku mkizingatia sheria na taratibu za nchi. Mimi nawapenda sana waheshimiwa madiwani, nawatakia kila la heri kwenye kazi zenu. Kazi hii ya kuwatumikia wananchi sio nyepesi kama watu wengi wanavyofikiria. Inahitaji kujitoa, inahitaji moyo, inahitaji uvumilivu. Sifa nzuri ya kiongozi zipo nyingi, lakini mojawapo ni kushirikiana, kupendana, kuheshimiana, uvumilivu, na zingine utaongeza wewe. Hizo mzizingatie. Mheshimiwa madiwani, kwa kweli sina maneno mengi ya kuzungumza, lakini nawashukuru sana. Mungu awabariki katika kazi hii ambayo nyinyi wapya mliapa na mmeapa leo, na hao wa zamani walishaapa. Kwa hiyo Mungu awatangulie, mfanye kazi vizuri. Mimi nawatakia kila la heri. Na kwa sababu nilikuwa sijaonekana kwenye halmashauri, Nadhani halmashauri zingine zitawaambia, mimi huwa situmi taarifa, utastukia tu huyu hapa. Hata ni wakati mnaendelea hapa, mimi nitaenda kukagua miradi huko kwenye halmashauri yako mwenyekiti. Kwa hiyo hivyo ndivyo ninavyofanya kazi. Kwa hiyo nawaomba mwendeshe vikao vyenu kwa amani, kwa uhuru, kwa uwazi, huku mkitanguliza maslahi ya Wanatunduma mbele, ya Watanzania mbele, na amani na Mungu awatangulie sana. Asante.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.